Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba zake, wanawake ni kama chupa. Kuna chupa za aina mbili, za plastiki na chupa za kioo. Hii ni chupa plastiki. Hii mimi sasa hivi nikitupa inavunjika. Natoa mafunzo kwa vitendo. Imevunjika, maji yamemwagika, chupa ni hii bwana. Lakini kama nachukua chupa ya kioo hapa nikaangusha, inakuwa vipi? Bwana Mtume anasema wanawake ni kama chupa ya glass, chupa ile ya kioo. Rifqan bil qawarir. Anawaambia wanaume hawa wanawake maskini wa Mungu hawa wako sensitive sana, hawa ni kama kioo, muwahendo, muwashike vizuri kama mnavyoshika kioo kisivunjike, muwabebe vizuri wasivunjike. Lakini si wanaume wote wanajua. Uongo kweli? Unaoa mwanaume hata dini hajui, hajui namna ya kuishi na mke, hajui kwamba mke anatakiwa kupewa maneno mazuri. Wengi wenu mnapewa maneno mazuri pale mnapokuwa wachumba, ndio utaitwa hani, switi, baby. Akisha kuoa majina yote basi, we mwanamke we njoo huku. Wakati ulikuwa mchumba anakuambia baby, akisha kuoa si ndio unatakiwa kuite baby zaidi, si ndio mke wake wa halali? Huu ni mtihani.